السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Mwambia mwanangu umeswali, hakuna. Mzazi utakapokuwa mtoto huyu unamwachia ovyo ovyo, ndugu zangu, baadaye tutapata hasara kubwa. Kwa watoto wetu hawa tuwafundisheni Qur'ani, tuwafundisheni hadithi za Mtume Muhammad, ili baadaye tupate viongozi bora. Kama tutawaacha watoto kuwasimamia dini, baadaye kwa ulimwengu tuliokuwa nao, ndugu zangu, tutakuwa na rais mashoga, baadaye tutakuwa na wabunge mashoga, baadaye tutakuwa na maimamu mashoga, baadaye tutapata walimu mashoga. Walimu watakuwa wameharibiwa kwa utoto waliokuwa nao, wakawa hawakulelewa katika maadili mazuri, hawawezi kukatazana mabaya.
Awali baadhi ya wazazi wamezungumzia maadili hayo, na hapa wanaeleza kuwa pamoja na kuwa hali si shwari, wazazi wameaswa kuwa mstari wa mbele kukabiliana nao.
Hasa wakirudi shuleni mida ya jioni, watoto wanasoma nini, wanashinda wapi, wanakula saa ngapi, wanarudi nyumbani saa ngapi, hasa watoto wa umri mdogo, miaka 6, miaka 7, miaka 5, bado watoto wanataka kuelewa na wazazi na baba na mama.
Kama alivyozungumza jaji, changamoto zilizopo mtaani za maadili, changamoto hizi ili tuweze kukabiliana nazo, tuwalete watoto madarasani, pengine wataweza kupata hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama watapata hofu katika nyoyo zao, pengine kila mmoja ataitetea nafsi yake kutokana na hili janga ambalo limeingia katika dunia.
Tumefanya mashindano ya Qur'ani, lakini watoto wengi wamekuwa labda wanarudi nyuma kwa kiwango kikubwa. Walimu wengi wameshindwa kufundisha kutokamana muda unakuwa ni mdogo kuingia madrasa kwa sababu ya kujitafutia kuweza kujikimu maisha yao.
Mgeni rasmi wa mashindano hayo Mashaka Masokolo, mbali na kusisitiza wazazi kusomesha watoto wao, pia amewasa wazazi nao wasome.
Lakini katika mambo ambayo tumeyafanya ya msingi na ya muhimu ambayo siku ya malipo tutayakuta na tutawashukuru waandaaji ni katika jambo hili. Ni kweli kwamba muda hautoshi, dunia ina mambo mengi, harakati ni nyingi, lakini jambo la heri, jambo la Allah ni la kufuatilia. Yaani haya ndio mambo ya kupigania haya. Vijana wametuonyesha ujuzi na kweli wamejitahidi. Kwanza nawapa hongera wote, wamejitahidi kusoma Qur'ani, na pengine hata wale walioteteleka kidogo kidogo ni kwa sababu ya uzoefu. Pengine huu ni mwaka wa pili hawajakutana na mashindano kama haya, na kiukweli kila jambo linataka maandalizi. Na hata ukienda kwenye hii elimu duni huko mashuleni kuna mitihani midogo midogo, ambayo weekly test wanaita, monthly test wanaita.
من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
حسبك من الشيطان الرجيم. فذلك الذي يدع اليتيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna.
أنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن.
الشيطان الرجيم. الذي أنقض ظهرك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
حسبك.
Anakuja pale anasema anaitwa Athumani Magango.
الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Tumefanya mashindano ya Qur'ani, lakini watoto wengi wamekuwa labda wanarudi nyuma kwa kiwango kikubwa. Walimu wengi wameshindwa kufundisha kutokamana muda unakuwa ni mdogo kuingia madrasa kwa sababu ya kujitafutia kuweza kujikimu maisha yao. Kwa hiyo kama labda viongozi wetu watakuwa wanawajali waalimu, viongozi wa misikiti, viongozi wa sampuli nyingi wenye mali zao wakajitolea kuhusu walimu, walimu wangefundisha vizuri sana na watoto wangefanya vizuri sana katika mashindano. Hizi juhudi chache ambazo tumeziona ni walimu ambao wanajitolea tu mhanga, lakini kwa mazingira yetu hakuna eti kwamba labda mwalimu anasaidiwa kipato ambacho kwamba anaweza sasa ili awe tu yuko madrasa kuweza kufundisha tu. Yaani hawa ni wale wanaojitolea. Kwa hiyo ni muda mfupi sana walimu tunafundisha, lakini muda mwingi walimu wanakuwa wako kwenye kujitafutia kutokana na hali zao. Kwa hiyo kwa changamoto hizi.
Naam, hii ni biashara ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupigia mnada huu kwamba tushindane katika wema, na hii biashara ya kufanya na Mwenyezi Mungu ni biashara yenye malipo makubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe wadau wote, niwaombe watu wote wa Kwediboma kwamba mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo wa mashindano mengine. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuandaa mashindano ya mwakani inshallah.